Ambao unasema maamuzi magumu, maamuzi magumu. Tunapo mwishoni mwa mwaka ni majira ambayo yanahitaji maamuzi magumu. Siku ya jana tukaongea kwa habari ya kukata tamaa, usikubali kukatishwa tamaa. Lakini katika mwendelezo wa ujumbe Bwana akasemezana na mimi tuweze kuzungumza kwa habari ya maamuzi magumu. Wakoma wanne walikuwa ni watu ambao wametengwa, wako kwenye malango ya mji, nje ya mji, wakiwa wametengwa, hawawezi kushirikiana au kuingiliana na watu wengine, wametengwa kwa sababu ya changamoto ambayo walikuwa wanaipitia. Lakini wakoma walipokaa, njaa ilipokuwa imezidi pale mjini, hata wale watu wenye hali zao nzuri walikuwa wanapitia hii changamoto. Hawa wakoma wakakaa, wakaulizana, wakasemezana kwamba tukiendelea kukaa hapa tunaweza tukapoteza maisha, lakini pia tukitoka hapa tukaingia mjini pia tunaweza tukauawa, kwa sababu sisi ni watu ambao tumekwisha kutengwa. Wakaona kuingia mjini watapoteza maisha, kukaa pale pale watapoteza maisha. Kumbuka, wakoma ni watu walikuwa na madhaifu ya magonjwa ya ukoma, ambao walikuwa wametengwa, hawawezi kuingiliana na mtu mwingine, wamekata tamaa. Yawezekana kama mimi na wewe tulivyokata tamaa mwishoni mwa mwaka. Tunahitaji kuwa na maamuzi magumu ili tunapoingia mwaka mpya tuingie hai tukiwa na nguvu. Wakoma hawa wanne wakaamua kwa maamuzi magumu ambayo ndani yake yaliambatanishwa na imani kwa Mungu wao. Wakasema tunakwenda kulikabili jeshi la Washami. Watu hawa wanaosema tunakwenda kulikabili jeshi la Washami walikuwa hawana nyenzo ya aina yoyote, walikuwa hawana silaha ya aina yoyote, walikuwa hawana gari la aina yoyote, ila ni wao pamoja na miili yao na miguu yao. Kumbuka miguu ya wakoma ni miguu ambayo imekatika vidole, kwa hiyo hata tembea yao bado wanatembea kwa shida. Ni watu ambao walikuwa na udhaifu, hawana vifaa, hawana jeshi, hawana mamlaka yoyote, hawana uongozi wowote. Wakafanya maamuzi magumu, tunaenda kulikabili jeshi la Washami. Wakituacha hai tutaishi, wakituua basi tutakufa. My God. Wakachukua maamuzi magumu, wakaanza safari hatua moja baada ya nyingine kwenda kulikabili jeshi la Washami. Kumbuka hili ni jeshi ambalo lilikuwa limejidhatiti, ni jeshi ambalo lilikuwa limejipanga, ni jeshi ambalo lilikuwa na mazoezi, ni jeshi lilikuwa na vifaa, ni jeshi lilikuwa na mfalme, ni jeshi lilikuwa na makamanda, ni jeshi lilikuwa na viongozi wakubwa ambao walikuwa wanatoa amri. Lakini wakoma hawakuwa na kitu chochote, ila walimwamini Mungu katika maamuzi yao magumu. Walimwamini Mungu, walimwamini Mungu. Tunapo mwishoni mwa mwaka tunapaswa kuchukua maamuzi magumu kama yale walio wajachukua wakoma wakiwa kwenye malango ya mji. Hali yawezekana walikuwa ni ombaomba wakiwa kwenye mlango wa mji, wakayafanya maamuzi magumu ambayo hata mimi na wewe tunapaswa kuchukua maamuzi magumu sana tunapovuka mwaka wa 2024. Tunahitaji maamuzi magumu kama yale walioyachukua wakoma. Wakaanza kutembea hatua moja baada ya nyingine, wakatembea hatua moja baada ya nyingine hadi miguu yao imekatika vidole. Yawezekana hata mikono yao vidole vilikuwa vimekatika. Na kumbuka walikuwa hawajabeba silaha ya aina yoyote, lakini walianza kujiongea wakiwa wanamwamini Mungu, wakiwa wamekata shauri ya kwamba wakituacha hai tutaishi, wakituua basi acha na tufe. Ni maamuzi magumu. Mwishoni mwa mwaka, usiangalie ulikotoka, angalia mahali ulipo. Fanya maamuzi magumu. Wakoma walikumbuka kwamba tunaweza tukarudi mjini, lakini hata tukirudi mjini bado hawatatuacha hai, hata kutulazimisha leo labda tukae hapa kwenye malango ya mji.
Ni kwamba hawa watu wametuchoka, na wale wakoma walikuwa wameshakata tamaa, wakasema tusipojachukua maamuzi haya magumu tunaweza tukafia hapa. Haleluya! Sikiliza nikwambie, wakoma wakati wanaendelea na safari, Bwana akaingilia kati. Oh my God, Mungu alipoingilia kati sikiliza nikwambie rafiki yangu, wale wakoma wakati wanatembea, Bwana akaingilia kati. Mungu alipoingilia kati, nampenda sana Mungu wa Israeli alipoingilia kati, sikiliza kitu kilichotokea. Wale Washami na majeshi yao na viongozi wao na farasi wao, Bwana akawasikizisha vishindo vya wakoma kama majeshi ya mataifa mawili ambayo yametajwa kwenye maneno ya Mungu ya kwamba yawezekana mfalme wao amechukua majeshi ameyaajiri ili aje apigane na sisi. Mfalme wa Israeli amechukua majeshi ili waje watushambulie. Wale Washami walichokifanya, hawakukumbuka nini? Walichukua kile walichokuwa nacho kwa majira yale, wakaacha vyakula, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu, wakaacha magari, wakaacha magari, wakaacha punda, wakaacha ngamia, wakaacha vitu kibao. Haleluya! Sikiliza nikwambie rafiki yangu, wakati wale Washami wale wakoma wanne walipoingia pale, waliingia kama mabosi ambao wamerisishwa, waliingia kama watu ambao wamebinafsishwa, waliingia na Mungu, hawakuingia peke yao. Unapoingia 2025, ingia ukiwa na Mungu, usiingie peke yako, ingia kwa imani, usiangalie hali uliyokuwa nayo. Hawa wakoma wangeangalia hali zao, yawezekana wasingeweza kufanya kile walichokifanya, ila walimwangalia Mungu wakasema, aliyetuumba anaweza kutupigania, hata akituacha bado tunaweza tukafa. Na wale Washami wasipotuangalia kama kufa na tufe. Maamuzi magumu ni maamuzi magumu. Walipofika pale, waliokuwa wametengwa, walipoyafanya maamuzi yao magumu, waliokuwa wametengwa walipofanya maamuzi magumu. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Maamuzi magumu yanahitaji imani. Maamuzi magumu yanahitaji imani kwa Mungu wako. Maamuzi magumu hayahitaji mambo mengi, yanahitaji kujikana. Maamuzi magumu yanahitaji kujitoa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, usiangalie hali ulionayo. 2024 tunapovuka mwaka, unapaswa kuyafanya maamuzi magumu ya kutoka kwenye mlango wa mji, wa kutoka mahali ulipo kwa imani, ili uweze kusogea tena, ili uweze kuendelea mbele. Unahitaji maamuzi magumu. Acha kujikatia tamaa, kama tulivyosema jana, usijikatie tamaa. Unahitaji maamuzi magumu ya kukutoa hapo kwenda eneo lingine, kwenda eneo lingine. Wale Washami walitoka, wale wakoma walitoka wakaingia kwenye zile hema za Washami. Walipofika, Bwana aliwasikitisha kama vishindo vya majeshi, kama vishindo vya magari ya jeshi, kawezekana kama makombora, kama mabomu yalikuwepo. Bwana aliwasikizisha. Alipowasikizisha walikimbia, wakakimbia. Walipokimbia wale wakoma walipoingia, waliingia kama mabosi, walikula hata wakasaza. Baada ya kusaza, wakachukua pesa, wakachukua dhahabu, wakaenda wakaficha. Yawezekana walichukua ngamia, walichukua punda, wakaenda wakaficha. Baadaye, baada ya kula na kushiba na kusaza, maana walichukua hema ya kwanza, wakachukua na hema ya pili. Baada ya kusaza, wakawakumbuka watu waliowaacha kule kwenye njaa, wakakumbuka kule kwetu. Leo ni siku ya habari njema. Lazima tukisema tunyamaze mpaka kukacha, tunaweza tukawa hatujatenda vizuri. Basi turudi tuwapelekee taarifa. Kumbuka mtu aliyekuwa ametengwa, yawezekana kama ingekuwa leo ni mtu ambaye yuko gerezani, ni mtu ambaye yuko mahali fulani ametengwa na jamii, huyo huyo ndiye anayegeuka kuwa msaada wa watu wengine. Wale wakoma Wale wakoma wakageuka kuwa wafadhili wa taifa la Israeli. Wale wakoma walipopeleka zile taarifa, hata mfalme mwenyewe aliingiwa hofu, akasema yawezekana hawa Washami wamekaa mahali wanatuvizia, tukiingia kwao ili waweze kutukamata. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, safari ya maamuzi magumu sio safari ya kujiangalia kwamba una hali gani, kwamba una nguvu kiasi gani. Ni safari ambayo inahitaji kumwangalia Jehova, kumwangalia Mungu, kumwangalia Bwana. Tunapovuka mwaka, mwangalie Mungu. Tunapoingia mwaka mpya, mwangalie Bwana. Usiangalie vitu ulivyo navyo, usiangalie hali ulionayo, usiangalie jamii inayokuzunguka. Kama wakoma wangeangalia ndugu zao, walikuwa hawana ndugu. Kama wangeangalia mali walizonazo, walikuwa hawana mali. Kama wangeangalia vifaa walivyo navyo, walikuwa hawana kifaa hata kimoja, walikuwa hawana jeshi. Sikiliza nikwambie, hata tembea yao. Sikiliza nikwambie, niliwahi kuwaona wagonjwa wa ukoma, hata tembea yao sio ya kuridhisha, ni tembea ambayo inakatisha tamaa. Maili moja anaweza katumia masaa ya kutosha, kiasi kwamba sisi watu ambao ni wazima hatuwezi kuchukua maamuzi magumu. Wakoma wakachukua maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Tunapokwenda kuomba siku ya leo, twende tuombe Mungu. Twende tuombe kwa habari ya maamuzi magumu. Maisha yanayotuzunguka yanahitaji maamuzi magumu. Hali tunazozipitia zinahitaji maamuzi magumu. Jamii tunayoishi inahitaji watu wenye maamuzi magumu. Huduma tunazozifanya zinahitaji maamuzi magumu. Sikiliza nikwambia, ukiwa mtu ambaye huna maamuzi magumu, kuna mahali hautaweza kufika mpendwa, kuna mahali hautaweza kuingia. Kuna miujiza mingi itakuwa ni historia kwako, kuna mingine utasikia shuhuda kwa watu wanaobarikiwa. Tunahitaji maamuzi magumu kama walioyafanya wale wakoma, kwenda kuvamia kambi ya jeshi, kwenda kuvamia kambi ya jeshi. Yawezekana ingekuwa leo mimi na wewe tusingeweza kuyafanya maamuzi haya, lakini twende katika ulimwengu wa roho, twende tufanye maamuzi magumu. Mama yangu na baba yangu, dada yangu na kaka yangu, fanya maamuzi magumu. Sakatalanda mezebo saka. Twende kwenye maombi, mwambie Bwana, mwambie Bwana, maamuzi magumu yanahitaji macho, maamuzi magumu yanahitaji masikio, maamuzi magumu yanahitaji watu wa kukubeba, maamuzi magumu haya yanahitaji umoja, maamuzi magumu yanahitaji ushirika, maamuzi magumu yanahitaji umoja, yanahitaji sikio kutoka kwa Bwana, yanahitaji jicho toka kwa Bwana. Twende tuombe. Bwana tufanikishe, Bwana tuwezeshe. Tumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa na woga, hawana maamuzi magumu kwenye kazi wanazozifanya, kwenye za jamii wanazoishi, wanajiangalia wao, kila wanachokifanya wanakionea aibu, hawana maamuzi magumu. Kazi wanazozifanya wanazionea aibu, hawana maamuzi magumu. Anaangalia kazi anayoifanya anaionea aibu, wanamwangalia Kristo wanamwonea aibu, hawawezi hata kumtangaza Kristo. Tunahitaji maamuzi magumu ili tuweze kumtangaza Yesu, ili tuweze kusema habari za Mungu wetu. Bila kufanya maamuzi magumu hatuwezi kuzisema habari za Mungu wetu aliye hai. Bila kufanya maamuzi magumu hatuwezi kufanya huduma. Bila kufanya maamuzi magumu ni ngumu sana kumpendeza Bwana, ni ngumu sana hata kwenye kazi, hata kwenye familia. Panahitaji watu wenye maamuzi magumu. Yesu, watu waliokata tamaa hawawezi, hawawezi, hawawezi. Tunahitaji watu walioamua, watu waliokusudia kufanya maamuzi magumu. Ni maombi yangu kwako, ni maombi yangu kwako. Bwana kupe moyo wa kufanya maamuzi magumu. Bwana kupe ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Shetani anachokifanya, anaua kiu, anaua shauku ya kufanya hicho unachokifanya. Kwa hiyo hawezi kukifanya kwa uthabiti, kwa ubora. Shetani anaua Shetani anaua. Kama ni kazi ambayo ulitakiwa kuamka saa 12 asubuhi, unaamka saa 3. Kama ni biashara, ulitakiwa kuamka mapema ili ukutane na wateja, shetani anakuwekea uzito, unaamka saa 4, saa 5. Tunahitaji maamuzi magumu. Unapata kazi, unakuwa mvivu, hata unafukuzwa. Ni maamuzi magumu yanahitajika. Unapata ndoa, unakuwa mvivu, unakuwa mzembe kwenye ndoa yako, hata nafikia ndoa yako inakushinda. Ndugu wanakusema, mandugu wanakusema, ikiwa ni kanisa unapewa uongozi, unashindwa kuutumikia kwa sababu hatuna maamuzi magumu. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Sijasikia watu wakiomba, sijasikia watu wakimwomba Mungu, sijasikia watu wakimwazimisha Mungu aliye hai, sijasikia watu wakiomba kwa habari ya maamuzi magumu. Sijasikia watu wakiliitia jina la Bwana. Wale wakoma walijitoa mhanga, wale wakoma walijikana, wale wakoma waliazimia kama kufa acha na tufe, kama kufa acha na tufe. Tukikaa hapa tutakufa, tukirudi mjini tutakufa. Acha tuvamie kambi ya wanajeshi, wakituacha hai wasayana mikosepulika nereboshekeseka. Bwana kutokee mama, Bwana kutokee kijana, Bwana kutokee binti, Bwana kutokee katika utumishi wako, Bwana kutokee katika kazi zako. Tunahitaji maamuzi magumu. Kuanza biashara kunahitaji maamuzi magumu. Kuanza kazi kunahitaji maamuzi magumu. Hakuna kitu tunachokifanya ambacho hakihitaji maamuzi magumu. Kuhamia nyumba mpya kunahitaji maamuzi magumu. Kuanza familia kunahitaji maamuzi magumu. Kila unachokifanya kinahitaji maamuzi magumu. Ni maamuzi magumu, ni maamuzi magumu, ni maamuzi magumu. Mahali tulipofika, hata kuishi na jamii zinazotuzunguka tunahitaji maamuzi magumu. Bado ni maamuzi magumu yanayoambatanisha na imani ya kumwamini Mungu wetu. Kama hatuna maamuzi magumu, jamii yenyewe tunayoishi ni changamoto, ni changamoto. Huduma tunazozifanya ni changamoto, zinahitaji watu wenye imani ya maamuzi magumu, watu wenye imani ya maamuzi magumu. Yes, Lord. Shantara masekerebo tererandamaka zerere shipasakorado bechiki zarana mandarabashiko hedese parata mazeko zire deboshe tayanda niranderebose kalantarama tanazana yanda na marekorobosheke. Tunatamka nguvu ya maamuzi, ni nguvu ya maamuzi, ni nguvu ya maamuzi. Wakoma wale wakafanya maamuzi magumu, wale wakoma walifanya maamuzi magumu. Hata wewe unahitaji maamuzi magumu, mama yangu, unahitaji maamuzi magumu yanayoambatanishwa na imani ya kumwamini Mungu wetu. Wakoma waliamini jeshi halitatufanya chochote, jeshi haliwezi mbele ya Mungu wetu. Walimuona Mungu wao, hawakuona changamoto, waliona utukufu wa Mungu, waliona uweza wa Mungu. Wewe mfanya biashara, mwamini Mungu. Wewe mwanandoa, mwamini Mungu. Kwa watoto wako, mwamini Mungu. Fanya maamuzi magumu katika Bwana, fanya maamuzi magumu katika Bwana. Wewe unayefanya kazi, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Hiyo kazi imetoka kwa Bwana, na huyo Bwana anaweza kutenda, anaweza kufanya. Wewe mwamini Mungu, wewe mwamini Mungu, bado anaweza. Wale wakoma hawakujiangalia, hawakuangalia watu wanawazunguka, hawakuangalia hali walizonazo. Maamuzi magumu yanahitaji umoja, maamuzi magumu yanahitaji utege sikio kwa Bwana, maamuzi magumu yanahitaji macho ya kiroho, macho ya kiroho, macho ya kiroho. Wewe ndugu yangu, wewe baba yangu, wewe dada yangu, inuka sasa, inuka sasa. Tunapovuka mwaka tunahitaji Watu wenye imani ya maamuzi magumu. Tunapoanza mwaka tunahitaji watu wenye maamuzi magumu, maana mwaka tunaoingia hatujui, mwaka tunaomaliza tunaweza tukawa na asilimia fulani, maana tumekwisha kutoka. Wale wakoma walikataa kurudi mjini, walienda mbele kwa mbele. Wewe ndugu yangu, twende mbele, twende mbele. Mwaka lazima tuvuke, mwaka unaoanza lazima tuingie, maana tuna imani na hatua tumeshaanza, maana tunaomba kwenye madhabahu hii, tunaomba hata leo, tunaomba, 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 tunaomba. Fanya maamuzi magumu kusikiliza ibada, fanya maamuzi magumu kuhudhuria ibada, fanya maamuzi magumu kumtolea Mungu wako aliye hai, fanya maamuzi magumu. Yes, katika eneo la upendo. Shalaribus zanamanane malikaleta sipa sandarana mashalane muzebo serere shantarama zebeseka habide zebaranda na shantarama sekede shemanandorobosaita ledasi azovozetalita nezemenzo vesalendare katayanda. Unaweza Bwana wa Mungu wa miungu, unaweza mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hakuna uliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama za kwako, uliyesikizisha vishindo vya miguu ya Washami kama vishindo vya miguu ya Washami, ukawasikizisha Washami kuwa ni majeshi yanakuja ambayo mfalme wa Israeli ameyaajiri kwenda kupigana nao. Wakahisi kwamba yatakuwa ni majeshi mawili matatu ambayo yanakwenda kukabiliana nao, wakakimbia. Mwisho wa mwaka huu tunapokwenda kuanza mwaka, Bwana kuagizie majeshi, Bwana kuagizie majeshi, Bwana kuagizie majeshi kama yale aliyosikizisha jeshi la Washami, kikosi cha jeshi la Washami, kila kambi ya jeshi la Washami ikasikia ngurumo, ikasikia ngurumo za magari, vishindo vya magari, wakakimbia. Ni maombi yangu kwako, Bwana kuagizie majeshi, Bwana kuagizie malaika watakao kuvusha mwaka, Bwana kuagizie malaika watakao kwenda kukuvusha na kuanza mwaka. Yesu wangu na Baba yangu, sante kwa majira haya, sante hata kwa ajili ya maono haya Bwana. Baba, tunayatamkia yaweze kutanuka, yaweze kuendelea. Tuwe na watu maelfu, tuwe na watu maelfu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Ninachokiamini, hili ni kanisa la mtandaoni, hili ni kanisa la mtandaoni. Bwana sema nao, Bwana zungumza nao. Sera ya manda na sakarabashebusikito. Sante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya ibada hii Bwana. Ninalibariki na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni Baba yetu. Haleluya. Basi kabla sijamaliza, nasikia kusukuma kwamba kuna mtu mmoja ana ushuhuda. Kuna mtu ana ushuhuda anataka kutushuhudia yale Mungu amemtendea. Karibu sana uweze kutushuhudia yale Mungu amekutendea. Nasikia kusukumwa kwamba kuna mtu mmoja ana ushuhuda katikati yetu. Karibu uweze kutushuhudia yale Mungu amefanya, hatimaye tuweze kumtukuza Mungu pamoja. Karibu sana.
Yani wanasema oyo nyonso aza na témoignage akoki kotémoigner depuis tobandi programme ya losambo. Soki oza na témoignage, okoki kotémoigner nde pasteur azoloba. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapa ni mimi Evangelist Elisha.
Apelisha sauti.
Nimetoka sauti inakuwa kama inafungana juu natoka kusoko. Nimetoka kwa sokoni fasi nilisema nitaenda.
Majaribu yote mbalimbali yenye nanipata kule kusokoni kupitia maombi ya jana ambayo mtumishi wa Mungu aliombea. Vraiment mimi nashukuru sana Mungu alinilinda na kazi ilikimbia mbio mbio na mpaka saa 7 kitu yote na imeisha.
Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wangu kwa mema na mazuri ambayo amenitendea.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Yani pastor anasema hivi tangia jana muombee kwa ajili ya biashara yake ya leo.
Amen.
Ameshukuru kwa sababu vita inamfuataka tayari Mungu alipigana, na kwa sasa hivi biashara yote iliisha, aliuzisha vizuri, ndio anashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen, amen. Tumpigie Bwana makofi. Amen, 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 amen. Huyo ni Bwana amefanya, huyo ni Mungu amefanya. Haleluya.
Na hivi mpaka namaliza kuongea na paka nilikuwa niko kusokoni, paka simu zilipata paka sokoni kwa wateja ambao wanatafuta kununua vitu nyumbani, mpaka walinipigia na hivi mpaka walikuja wakanunua vitu mpaka nyumbani vyenye niliacha.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen kabisa. Yani pastor yeye anasema hivi, aliacha biashara vingine nyumbani, ila mpaka wa customer yake wakakuwa wakimpigia simu aende akawaletea vitu nyumbani kwa sababu vile viliisha. Ndio sasa anashukuru.
Amen. Huyo ni Mungu. Amina. Basi mimi naomba niishie hapo. Nimkaribishe mchungaji sasa aweze kuendelea. Karibu sana pastor, uweze kuendelea na program.
Kama kuna mwingine ambaye ana ushuhuda, unashuhudia kufuatana venye Mungu amekufanyizia, ushuhuda ndene.